Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, viongozi wetu hawa waliomfanya Mheshimiwa Tundu Lissu aingie kwenye yale madaraka, pamoja na nyuma yao wanaharakati walioko, wamefanikiwa kukiua na kuua future ya CHADEMA. Hiyo ingie kwenye record, wamefanikiwa kukiua na kuua future ya CHADEMA. Sasa ndugu zangu wanahabari, sasa kama CHADEMA imekufa au itakufa, mimi James mwanasiasa ninafanya nini? Nikae kwenye jahazi hilo hilo ambalo tayari watu wameshalitoboa, maji yanazama ndani, jahazi lizame tufe wote? La hasha. Mimi kama mwanasiasa, wajibu wangu wa kwanza ni kuhakikisha ninapambana kwa gharama yoyote kuwawakilisha wale ambao natamani niwawakilishe, kwa sababu ridhaa ya mtu kuwa kiongozi kwanza inatokana na mfumo wa chama na inatokana na ridhaa ya wananchi. Ni ukatili na ubatili kutokushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kisingizio cha kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Dhana na mtazamo kuhusiana na hiyo no reforms no election, kila mtu ana tafsiri yake. Yaani kama ile mnara Babeli, mlisikia wakati wanajenga mnara Babeli, ilifika mahali sasa unaambiwa leta nyundo, unapewa mchanga. Leta mchanga, unapewa maji. Leta maji, mtu anakuletea nini? Anakuletea kokoto. Sasa ndiko ambako taasisi yetu imefika. Taasisi inaendeshwa na wanamtandao na wanaharakati. Sasa mimi James Mbowe leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ninatangaza rasmi nia yangu ya kujiondoa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia tarehe ya leo, na kwa kusema nimejiondoa, maana yake na zile nafasi zangu za uongozi zote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nitakuwa na zenyewe zimekoma, kwa sababu mtu unapojiondoa kwenye chama, hata kama ulikuwa na nafasi nyingine mbalimbali zote zinakoma kwa kukosa tu hiyo sifa ya kuwa mwanachama. Kitu ambacho ninakifanya leo ni kwamba nimetafuta jukwaa lingine la kuendeleza siasa, sio la kuanza siasa, la kuendeleza siasa. Na katika kupima vyama vilivyopo, hii nchi ni vile tu haina mgombea binafsi. Kwa mujibu wa sheria za nchi, ni lazima kama unataka kukua kwenye nafasi za uwakilishi, ni lazima uwe kwenye chama cha siasa na kilichosajiliwa. Nitangaze hapa wazi kwamba leo nitajiunga na CHAUMMA rasmi na nitakabidhiwa kadi yangu leo ya wanachama. Na leo leo kama mwanasiasa ninatangaza kupitia nyie azma na nia yangu ya kugombea ubunge wa jimbo la Hai. Kwa nitaomba ridhaa ya chama hiki, chama changu kipya, wanipe ridhaa ya kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Hai, kwa sababu wana Hai wanahitaji uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi.